Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Karibu, karibu.
Asante.
Uncle.
Ah, Olivia, umekuwa mama sasa, baada ya siku nyingi.
Nzuri, lakini uncle ulisema utakuja ndo hujaja tena.
Mjomba wako shughuli nyingi.
Lakini si uliniahidi ulifanya hata sio vizuri.
Anko wako nimechoka. Ungeniletea maji, ungekuwa umefanya la muhimu kuliko kunihukumu.
Mletee maji mjomba.
Vipi habari zako?
Bana salama. Sasa vipi kuhusiana na hii misukosuko ya shamba lako na nini?
Bado ndio naelekea huko, bado kesi haijaisha. Ya, kila siku wanasema wanakuja, mara waje tu kupima mpaka. Lakini labda leo inaweza ikawa sawa.
Pole sana, yatakuisha hayo bwana. Kuna marefu yanakosa ncha.
Yeah.
Wewe, kwa nini unaingiza mkono kwenye glasi ya maji?
Sababu baba nimebeba nguo.
Hivi hauwezi ukachukua glasi peke yake ukaileta, alafu ukarudi ukachukua mfuko wa nguo tena? Hauwezi kufanya hivyo? Haya, rudi kachukua maji mengine.
Haina shida, mimi nauamini mkono wa anko.
Olivia, kachukua maji mengine.
Baba, lakini nachelewa, ataniacha.
Msisahau kama haraka haraka haina baraka. Rudi ndani kachukua maji mengine.
Unaenda wapi?
Nataka niende kuogelea.
Ah, kumbe nimekuja siku mbaya.
Baba si yupo?
Hata usijali, mimi mwenyewe nilikuwa napita tu.
Kumbe hujaja kututembelea eh?
Shemeji.
Hivi mjomba, kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Mimi lita nyingi tu.
Eh. Maana sikia kwa siku binadamu anatakiwa kunywa maji lita 5.
Yupo sahihi sana. Kwa siku binadamu wanakunywa maji lita 5. Haijalishi kwamba umeanywa kwa pamoja au taratibu, lakini lazima zikamilike 5.
Mjomba, maji ni robo. Kwa hiyo unadaiwa maji lita 4 na robo 3.
Wow. Vizuri sana. Mjomba sana uona kabisa unauelekea udaktari.
Nasoma hisabati.
Vizuri sana. Washemeji. Nilikuwa napita lakini nina habari kidogo si nzuri.
Taarifa gani tena?
Bibi yake Olivia anaumwa sana.
Tu? Poleni sana. Poleni.
Mi nadhani ni wakati umefika sasa.
Wakati gani? Binti yangu yuko tayari sana.
Kwa nini?
Unajua binti yangu akimjua bibi yake ataanza maswali mengi ya kudadisi kutaka kujua mama yake.
Ndiyo, lakini ndivyo ulivyomlea mtoto wako katika misingi ya kujielewa. Umemtengenezea mazingira ya kufahamu ukweli na uwazi.
Nimeujenga huo uwezo, lakini kwa sasa binti yangu hayuko tayari.
Hayuko tayari au wewe hauko tayari kuuface ukweli?
Ukweli gani?
Ukweli kwamba Olivia anahitaji kufahamu ukweli.
Mimi sihitaji mtu yoyote kunisaidia kwa ajili ya malezi ya mwanangu. Mjomba. Kwa hiyo ina maana wewe umekuja hapa kuniongopea kwamba bibi yake Olivia anaumwa, ha? Ili uweze kumchukua mwanangu, sio?
Toka jana usiku umeambiwa hapa mfanye maandalizi. Leo tuna safari. Leo ndo saizi kila mtu anaanza kutafuta kitu chake. Eh? Yaani huyu haoni kiatu, huyu haoni sijui nguo yake ya kuogelea, huyu mama yenu haoni sidiria yake. Ah, shida tu.
Asubuhi jirani.
Ah, jirani. Hali yako bwana?
Nashukuru.
Ah, nimekupigia sana simu jana, ukuwa napokea bwana.
Simu yangu.
Naita tu haipokelewi, sasa jirani yuko wapi sijui. Lengo jirani ilikuwa tu nikualike tutoke pamoja, kama unavyoona watoto hapa tunaondoka nao. Sisi tunaenda kidogo kuogelea. Tunaenda kupata maji kidogo, chakula, vinywaji hivyo tu. Si unajua jirani.
Mimi?
Bwana, lakini ndo simu yako ikawa haipokelewi. Unaona vijana tunawapakia kwenye gari saa hizi tuondoke.
Baba Olivia. Za asubuhi.
Salama.
Kumekucha bwana.
Nashukuru.
Hivi baba tena sio amekuletea mwaliko wetu wa kwenda swimming leo?
Mr. Luka. Kumbe ni oda ya mama.
Ni wazo lake lakini ndio hivyo bwana. Unajua ndugu yangu, sisi tukaga kila mara tukaona na wewe ndugu yetu leo tukutoe. Sisi huwa tuna kawaida ya kurudisha fadhila wa jamii wanaita.
Kweli.
Society. Si unajua eh? Kwa hiyo tunarudisha huko. Sasa tukaona na wewe leo unakaa tu nyumbani, tuondoke twende wote.
Wewe, hivi wewe mbona unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja? Nimekwambia maliza kule. Haya, umeleta begi na kwambia kwenye gari, umeshusha hapo. Wewe ukoje? Hebu changamka. Yaani hichi kitoto kimekuja jana ila kina kiburi hichi.
Mbona umeweka begi hapo chini? Humu ndani kuna mapoti yangu nilipewa zawadi kazini kama mfanyakazi bora. Wewe unatupia ukivunja.
Wewe unampokea nini? Una akili ya kuweka hapo?
Wewe mtoto, hayo mapoti unaona uliotaka kuyavunja humu, mimi nilipewa zawadi kazini kwa ufanyakazi bora. Kwenye maisha yako nikwambie, huwezi kuja kupata zawadi kama hizo ngo.
Wewe, akili ya kufunga mlango pia hauna eh?
Anaitwa nani huyu?
Hata jina simjui. Yeah. Nani?
Semeni.
Semeni. Anaitwa Semeni. Nenda anaweza kukaa kwenye buti huko.
Mimi nifungulie buti huyu.
Nenda kule kapande gari.
Changamka.
Huyu ni mfanyakazi au mtoto wa kazi?
Huyu mtoto tumemtoa kijijini. Bwana, hawa kwao wamezaliwa 12.
Alafu huyu ndo mkubwa unavyomuona.
Bwana, wana maisha magumu. Yaani ile life mbaya kabisa. Yaani unakula mlo mmoja kwa siku. Kwa kila saa 10 mpaka kesho saa 10.
Kama jela.
Ana miaka mingapi?
Hata najua.
Huyu atakuwa labda mzao 99. Yaani kaone tu ni kafupi hakika kubwa.
Kakubwa.
Kwa hiyo nyewe ndio mmelipa nauli ya yeye kuja mjini.
Ndio tumekachukua kukasaidia. Si unaona kamekuja jana tu leo kimenawiri. Yaani hapa kanakula vizuri, kanalala. Unaona kama hivi kanatoka na wenzie, kanaenda kushangaa kwa wenzake watakavyokuwa wanaoga, kanashangaa. Lakini kule kwao, bwana, hata wewe ungechukua mmoja. Life ngumu. Sasa ndugu yangu, twende basi wote tutoke tuka.
Mimi bwana kuna jambo nalifanya. Wacha nimalize, nikimaliza nitakuja.
Basi sisi acha tukaburudike kidogo.
Sawa.
Si unajua tena bana.
Sawa.
Maisha hayataki stress.
Sawa.
Tuna nyie watoto mmebeba kaptula yangu ya kuogelea?
Mama pata rafiki mpya.
Ndiyo, anaitwa Semeni. Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Wewe mbona masaa yanaenda uingie kuoga?
Wamejaa wavulana.
Ha?
Wamejaa wavulana.
Masaa mangapi upo hapo umekaa tu unaogopa?
Hawatoki.
Wasipotoka
Nitawaomba watoke.
wakakataa.
Tena wana roho mbaya.
Mama, wao hawajui matatizo yako wala hawajui kama wewe unaogopa kuingia kuoga kwa sababu wao wapo humo. Kwa nini usiingie na rafiki yako Semeni?
Nina kazi naogopa nitapigwa.
Ungeingia basi hata dakika 2, mimi nitakusaidia kazi.
We baba, usimfanye mwenzako arudishwe kijijini.
Semeni, kijijini kwenu kuna matatizo?
Hakuna tatizo lolote. Baba huyu, huko haja kusoma huyu. Utakuja shuleni kwetu? Nimeshamaliza shule mbona.
Umemaliza darasa la ngapi?
La 7.
Vipi kuhusu sekondari?
Nitaenda baba akipata pesa. Baba, Haya maji yana futi 6. Je, mimi na futi ngapi?
Au unaangalia futi moja ina mita ngapi? Unapata jibu. Semeni, rafiki yako umempenda?
Ndio.
Ah, jamaa anampenda mwanae huyu. Kaja, yani hawezi kumwachia mwanae akakaa peke yake. Lazima awe pembeni yake. Popote anapokuwepo mwanae muone kwa pembeni. Au jamaa bana.
Ndio inavyotakiwa. Baba kuwa karibu na familia na watoto wake.
Unamaanisha nini? Yaani kwamba mimi sipo karibu na familia, si ndio?
Ah, yaani kwa nini kila anachokiongelea unajiweka humo? Mimi nimesema tu ndio umeanzisha, nikakwambia ni vizuri, ndio inatakiwa hivyo.
Wewe unadhani mimi sikuelewe? Maneno yako ya mafumbo mafumbo. Yaani ndio baba familia anahitajika hivyo. Mimi sipo karibu na familia. Mbona nimewaleteni hapa, nimelipia hapa, nimelipia kuogelea nyie watu wote na nyie hamjaogelea, hela yangu imeenda bure, nimelipia mimi. Bado unaniona tu bado sina thamani kwenye familia.
Hayo umesema wewe.
Yaani una matatizo sana. Wewe James, wewe unajua nimekukataza kuogelea kufika paka katikati. Ogelea kwenda huku, kwani unapenda kwenda katikati? Wewe mbona unakuwa usikii wewe? Yaani mtoto sijui ana matatizo gani?
Jembe hili.
Baba Olivia, mwenzako hataki kuingia kwenye maji tena, anasema anaogopa.
Baba, mimi naogopa wavulana wengi.
Acha woga Olivia. Acha woga. Ingia kwenye maji.
Kuna wavulana baba.
Usiogope wavulana, wavulana na wao binadamu kama wewe. Umenifahamu? Wao jinsia yao tu wavulana, wewe msichana. Una haki yako ya kuingia kuoga. Sawa mama? Inuka mama yangu, onyeshe kama wewe ni jasiri.
Alafu baba bwana unaniita mama nijisikie vizuri.
No, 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 hapana. Wewe umeumbwa kushinda. Uonyeshe kama ni jasiri, tena wewe unaweza kuliko wao. Go. Yes. Yeah, rudi kidogo hapa. Sema twende. 1, 2, 3.
Wewe Tina, umekuja kuchati hapa, umekuja kuogelea?
Kwani tatizo nini?
Ha?
Hey, kwani asipoogelea atayeyuka au asipoogelea atapukutika kama maua?
Hivi unajua mtoto ameharibika kila wakati yuko kwenye simu, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye na simu tu. Unafikiri kuwa na simu muda mrefu ni afya?
Sio tatizo. Unadhani sasa kuna tatizo gani? Mimi mbona na simu? Watu wenyewe ndio wana matatizo, wanaofikiria mtu kwenye simu anaweza akafanya nini. Lakini simu sio tatizo.
Tatizo lipo, tatizo limeanzia hapo. Yaani wewe sijui kwa nini ulimnunulia huyu mtoto simu. Wewe hebu amka nenda kaogelee kule.
Mama, sitaki.
Hakikisha unaisoma faili hilo vizuri. Ndio mshahara wako wa miezi 6 yayo. Usipofanya kazi vizuri, wote tutakufa njaa. Mama amekuwa magumu sana.
Sawa bosi.
Haya.
Oh, dokta.
Habari yako Lucas?
Ah, safi. Na wewe huwa unakuja huku?
Ndio, nimeulizia sehemu nzuri ya kuogelea, nimeonyeshwa hapa.
Ya, hapa ni sehemu pazuri sana. Unaona watu wengi wanaogelea pazuri.
Ndio, lakini mimi ningependa kuogelea mtoni, baharini au kwenye ziwa. Ulaya kuna swimming pool pia.
Ah, yeah.
Sitaki kuishi kama niko Ulaya. Nataka kuishi kama niko Africa.
Ah, safi kabisa. Okay, enjoy.
Asante.
Haya, asante.
Baadaye. Hey Tina, mambo vipi? Nafanya nini hapa?
I am swimming.
Ah, na unaogelea na simu? Hai.
Uje nyumbani unisalimie, sawa? Kuna kitu nitakufundisha. Umesikia mtoto mzuri?
Saa ngapi nije?
Njoo kesho saa 10 kamili, eh?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Baadaye.
Yule rafiki yangu wa shuleni anaulizia barua.
Barua gani?
Si ile alokupa ile siku ile, ile aliyonituma nikuletee.
Barua gani?
Ile aliyonituma nikuletee.
Kwa hiyo
Ndio hiyo sasa nataka umjibu.
kwa nini asije mwenyewe?
Sijui mwenye labda atakuwa ameogopa.
Ananiogopa kati mwenyewe binadamu kama yeye.
Ndio unaambia sasa utaandika au?
Leo siwezi kwa sababu na umeke hisabati.
Leo. Tushindane kuhesabu basi kwa kuzama.
Haya.
1, 2, 3.
Wewe nani? Chukua hilo begi, huyo atoke kwenye maji abadilishe nguo. Manake namkataza kuogelea kwa elewe.
Haumjui hata jina.
Eh?
Mfanyakazi wako hata jina humjui.
Ah, huyu ni mgeni, kwa hiyo unajua tena bado sijalikalili jina lake vizuri, kaja jana.
Luka. Lakini kwa umri ule alifaa kuwa shule sasa.
Na ndio maana tumemleta ili tuweze kumsomesha.
Hana wazazi.
Wazazi wake wapo, lakini si wenye uwezo. Unajua. Sasa na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia ka uwezo kidogo, kwa hiyo nikaona nimsaidie aweze kusoma.
Sasa unajua kisheria mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 kufanya kazi hairuhusiwi. Makosa kisheria, utafungwa bwana.
Nifungwa kwa kumsaidia yatima? Eh? Mimi nimejitolea kumsaidia. Nilipoamua kumsaidia, ana wazazi lakini namuona kama yatima kwa sababu wazazi wake hawajiwezi. Unaona? Kwa hiyo nikaamua kumsaidia.
Yatima.
Ya, nimekwambia yatima kwa sababu nimesema yatima kwa sababu wazazi wake hawana uwezo. Kwa kuwa hawana uwezo, unajua mtoto kama yule anaweza akapata matatizo kwa kijijini, akapewa mamimba. Mimi nimemchukua angalau hapa naweza nikamtafutia hata shughuli ya kufanya, hata kushona, kufanya nini. Si unajua
Baruka, naona unajichanganya. Umeleta kumsaidia au umemleta kwa ajili ya shule?
Bwana Athour, sikiliza. Mimi nimeamua kumsaidia bwana. Unaona bwana, kama nimeamua kumsaidia, yani sidhani kama na tatizo kwenye kumsaidia mtu. Kwa kujitoa kumsaidia mtu nafungwa.
Mimi nakuomba umpeleke mtoto kwao, mrudishe kijijini.
Athour, sikiliza. Wewe usidili na mimi. Jali kuhusu mwalimu wako yule pale, yuko na nani? Tusifuatiliane.
Mamangu, kwa nini unaanika nguo hapo?
Baba, sina nikaga hapa zinakauka.
Sasa unaona saizi jua lishazama, hakuna jua tena mamangu. Nguo haitakauka kama hakuna jua. Peleka ndani ikauke. Hapo zikianguka zitapata unyevunyevu, zitakuwa mbichi bado. Sawa?
Sawa.
Chukua na viatu weka huko.
Picha picha tena. Baba, leo sitaki unisumbue, leo ni weekend.
Hapa hakuna hata kukusumbua. Kila mmoja afanye majukumu yake. Wewe si unajua majukumu yako?
Leo nataka niburudike na TV tu.
Nakumbuka kuna mtu aliondoka hapa asubuhi akiwa hajamaliza homework. Ulimaliza hesabu zako?
Nitamalizia usiku baba.
Umeoga?
Niliweka kina Tina
Kuna maji bwana?
tena wao wana bomba la mvua na sisi tununue maji yao ya moto, halafu yanatoka kwenye bomba la mvua hata bado hajapashwa.
Atakuwa na kansa haya.
Sema tu una hata hela ya kuweka basi.
Mamangu, si tuna sufuria hapo. Sufuria kubwa lile. Unachemsha maji pale unaoga, sio?
Alafu kwa wana bonge la kioo hadi raha. TV yao ya ukutani kubwa hadi mtu yani ukiangalia unajisikia raha. Na sisi pia baba tununue.
Mwalimu Janet yuko?
Sijui itakuwa ipo kwake.
Hakuja leo?
Sijui. Kwani umemisi?
Kwa nini ana marafiki kama mimi?
Kwani baba hapa duniani wote wote hawana marafiki? Mimi sina rafiki.
Namaanisha marafiki kama sisi au kama mimi. Yaani marafiki wa kiume.
Alafu baba yule Semeni ana akili lakini hata hajampeleka sekondari.
Sasa mimi nauliza mambo mengine, unaongea mambo mengine. Baba James atampeleka shule.
Watamtumikisha hata hatumpeleka shule Semeni.
Sasa Olivia mwanangu, sisi tunamsaidiaje? Wazazi wake wenyewe wamemtoa kafara, sisi tunafanya nini?
Alafu tulivyoenda kuogelea yule mtoto hajagusa hata maji. Wanamtumikisha tu mikazi.
Kwa hiyo ulikuwa unafikiri labda tungefanya nini?
Wanateseka, ningekuwa na nauli ningempa rudi kwao.
Safi sana mwanangu. Una roho nzuri sana.
Nimwambia akipata hela na mimi nitamchangia kidogo hicho nilichokuwa nacho.
Kwa hiyo wewe uwekeze hela zako, yeye naye aweke hela yake ya mshahara mpaka ikamilike. Huo muda wa shule utakuwa umeisha mwanangu Olivia. Atabaki hapa milele huyo, sio?
Sasa tutafanyaje wakati yeye mwenyewe hata mmoja hata ndugu yake hata mmoja?
Choo.
Una uhakika? Ah, jirani, za asubuhi bwana. Una uhakika kweli?
Ndiyo hiyo bahati yako.
Sasa kwa nini wanipe mimi pesa wakati anayekwenda kusoma ni Semeni?
Kwa sababu wewe ndio ulimtafuta Semeni. Sasa wewe umemtoa Semeni katika mazingira magumu, tatanishi. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipwa posho kwa wema wako kwa sababu una tabia nzuri.
Wewe umejuaje wakati bahasha ilikuwa imefungwa na haijafunguliwa?
Nilimhadisia.
Ah, mwalimu.
Habari.
Safi za asubuhi.
Salama. Nilimhadisia mimi kabla sijampa barua.
Aha.
Ndio.
Ndio maana.
Jamani, mbona asubuhi na barua unatafuta na polisi ni?
Mambo mazuri.
Ehe.
Kuna organization moja ya watu wa Marekani wanatoa msaada kwa watoto ambao wana matatizo wasiojiweza, yani watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hata watu waliowaokota na ambao wanawahudumia pia wao wale watu wa Marekani wao wanawasaidia kama tunavyofanya sisi kwa nani?
Semeni.
Kwa Semeni. Ehe. Na mwisho wa mwezi chochote kitu kinaingia.
Wewe. Hey. Eti ni kweli kuhusu hiyo posho?
Achana na hivyo, mtoto wetu anaweza akachukuliwa akapelekwa Maulaya. Sisi tunamlea, tunafaidika kama familia kwa sababu anaweza akaja akawasaidia hata wenzie. Sio wenzie tu. Sisi pia kuchukuliwa kwenda kutembea Ulaya ni kitu cha kawaida.
Yaani Maitalia Mavatican huko. Yaani kama alivyofanya nani Lupita Nyong'o.
Ah, Lupita Nyong'o yule Mkenya.
Yule Mkenya. Ndio hivyo.
Marekani sio Italia. Lupita alienda Marekani kwa sababu ya msaada. Wazazi wake wapo Kenya, alienda kwa ajili ya masomo.
Ah, ndio yale yale tu. Yale yale tu.
Sasa nyinyi mnafikiria watakuja kumchukua lini? Na kuhusu hiyo posho, sisi tunaweza kupewa lini kwa mfano?
Akienda mapema itakuwa vizuri zaidi.
Sisi tutampeleka. Au anakuja kumchukua?
Yaani
Haina haja. Ukimpa tu 20,000 nauli, umemaliza.
nyinyi mtoni tu 20,000 tu. Yaani na mambo yatakotana maisha 20,000 tu.
Wala msijali, mimi nitamfikisha salama.
Utalishughulikia lo mwalimu.
Basi ngoja mimi nikaanza kumwandalia vifurushi vyake ili muende.
Hey, mwende naye. Yaani 20,000.
Mambo.
Poa.
Olivia mwenyewe anaulizia barua.
Lakini kwa nini asije mwenyewe?
Haya sasa mwambie afanye haraka, wanamsubiri.
Fanya haraka, fanya haraka, unasubiriwa.
Anafanya nini?
Anamalizia kuvaa viatu anakuja. Semeni mwanangu, ukipewa kitu kule na wazungu unatutumia sisi, tunakutunzia, si ndio eh? Sisi tunakuwa tunakutunzia kwa sababu wewe bado mdogo, utakuwa unavipoteza au unavichezea. Sisi hapa ndo wazazi wako, mimi ndo mama yako ujue. Kwa hiyo ukipewa kitu unatutumia sisi, tufanyeje? Tukutunzie. Sawa mama eh?
Mwambie afanye haraka.
Njoo, njoo unasubiriwa.
Sasa naweza nikawapeleka na gari. Leo mtapanda gari kwa
Lakini na mimi naenda. Kama unaenda na magari na mimi naenda.
Yaani wewe una akili. Mimi pale sikutegemea kama ungeweza kufanya vile. Unaweza? Akapata.
Semeni, kutoka hapa hadi kwenu kilomita ngapi? Kwa nini? Nataka nijue inagharimu shilingi ngapi? Maana anasema hivi, utakiwa ulipe kutokana na umbali wenyewe.
Wewe usijali. Mimi nitaangalia kwenye mtandao, sawa? Ha, twende tuwai.